Yes, bwana, kama kawaida tunakumbuka ile siku ambayo tulikuwa na Jimama, lakini Jimama alituonyeshea mpenzi wake ambaye ameingia naye katika mahusiano, lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya sana. Tuliona pale ilitokea issue fulani hivi ambayo ikapelekea kila mmoja akasambaratika, jamaa akabeba vitu vyake na kusepa. Basi leo tutapiga naye exclusive interview, tuongee naye na kujua mambo ambayo yanaendelea ama yaliendelea tokea siku ile. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Nzuri kabisa.
Mimi niko vizuri sana. Sijui nyie lakini na nyie hadi mkafika hapa na imani mko vizuri.
Yeah, fresh mzee, kila siku mzee wa kudamshi tu mzee, ongea kwa kudamshi.
Asante. Sasa unajua ukishakuwa na brand nzuri lazima ukae mle mle.
Au Jimama anakupendezesha mzee.
Kifupi tu ni kwamba sipendi hata kusikia kwanza hilo sijui mama sijui nini, sipendi kusikia hivyo.
Okay, tumeona ile siku bwana, mwisho ulikuwa mbaya sana baada ya kuona mlikuwa mna fly vizuri, mnapiga story nzuri, lakini mwisho wa siku ukaondoka mzee, ukachukua vitu vyako, ukaamua kuondoka. Issue kubwa ilikuwa ni nini ambayo ilikupelekea mpaka ukapata hasira na kuondoka vile mzee?
Unajua kwa kifupi ni kwamba siku zote, yani wewe kama ni mtu ambaye unajiamini, unajikubali, alafu unaamini kile unachokifanya, alafu hutaki kukaa unapotea kila siku, lazima hata kama ni wewe yale mambo ya kutokee. Sababu kosa kubwa mimi ambacho niliona kwamba sikupendezwa nalo, yani ni ile mimi niko naye alafu yeye bado anamtamka mtu mwingine. Wakati huo mimi najua kabisa kwamba kwenye moja na mbili kuna vitu tumevipanga ili tuje tuvifanye huko mbeleni. Sasa hata kama ni wewe unafikiria kwamba yani wewe hisia zako, akili zako, mawazo yako yanaweza yakaendelea kumechi kwenye mazingira kama hayo. Sababu mimi kifupi ni kwamba alinikosea kweli kwamba mimi kuna mimi alafu kuna waandishi wa habari hapo wametokea sawa, sijui walitokea wapi, alafu yeye bado anaendelea kusema kwamba anampenda yule mtu. Umeelewa vizuri? Anampenda yule mtu hata kama ni wewe. Yani hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukubaliana na hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilishikwa na hasira, nikaona kwamba hapa ninapoteza muda wangu, hapa napotea, hapa sijui kwamba yeye anatafuta kitu gani kwangu. Ikabidi nikaona kwamba ni heri tu basi niachane naye, niondoke naye, niondoke zangu. Kwa sababu sikuona kama kuna faida tena kuendelea kukaa pale na mtu ambaye bado ana mawazo ya mtu mwingine.
Okay, tumeona siku zile hatukupata muda maalum wa kuongea kuhusiana na mapenzi yenu yalipoanzia. Basi tungependa utupe kidogo mapenzi yenu yalianzaje anzaje, ulikutana vipi na Jimama mpaka mkafikia hatua ile na mpaka siku ile tukawafumania maeneo yale pale, ilikuwaje kwaje mpaka kukutana na Jimama?
Unajua asilimia kubwa watu wengi huwa wanasema kwamba sio vizuri kuweka mahusiano yenu ya kipindi cha nyuma kwenye public au kwenye vyombo vya habari kama hivi. Lakini kiukweli mtu kiumia, mwisho wa siku naamua unasema yule mtu sikumtafuta mimi, ujue alinitafuta yeye, alinifuata DM, then tukaendelea kuwatafuta. Kwanza nilikuwa simjui kabisa. Lakini baada ya kuwa amenitafuta yeye, then tukaendelea hivyo hivyo, mwisho wa siku tukapanga kwamba siku ya kukutana. Sasa kupanga siku ya kukutana ndo kama hivyo, tukaja tukakaa pale, tumekaa pale, tukaongea mambo mengi. Wakati huo tulishapanga vitu vingi sana namna ya maisha yetu ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja kwamba mimi sikupenda mwanamke ambaye nakuwa naye leo afu kesho anakuwa na mtu mwingine au mimi nakuwa na mtu mwingine. Unajua haya maisha yamepitwa na wakati. Haya ni maisha ambayo yanaendeshwa na watu maarufu kama mastaa, wanakuwa hivyo na wenyewe sijui kama wanakuwa wako serious au wanaigiza. Kwa mimi sikutaka kitendo cha kuigiza wala sikutaka kitendo kile kwamba kiwe vile, lakini maneno aliyokuwa anayatamka pale yananifanya kiukweli nijisikie vibaya na nikate tamaa kabisa. Lakini yeye kunitafuta nilitia kwanza ugumu kidogo, na nikamfikiria sana, lakini pia akawa ananitumia picha ambazo yeye anapiga yeye picha zake. Sasa kuona yale makalio na jinsi alivyokuwa ananiambia yeye kwa kwamba yeye lengo lake ni nini katika maisha na anataka mwanaume wa aina gani. Sasa nikaja kufuatilia kwenye interview ambazo alikuwa ameshawahi kufanya cha nyuma, nikaona kwa kwamba anahangaika sana na kumtafuta Harmonize. Nikajua huyu kweli ana maisha ya kutaka kujenga, huyu kweli anamaanisha kumtaka mwanamume, huyu kweli akipata mwanamume ambaye yuko serious pamoja naye, wanapanga mipango ya maendeleo, anaweza akakaa, kwa sababu Harmonize ni star. Kwa hiyo wanawake ni wengi, lakini sijawahi kuona kwamba wanawake wengi wanapaparuka na kumpaparukia Harmonize na kuhangaika wakiumiza mioyo yao kwa ajili ya Harmonize. Nikaona kwa sababu sasa amenifuata mimi na ananiambia hayo mambo, nikaona ni kweli anachokimaanisha kipo. Lakini nilishangaa siku ile na nikaona kwamba kweli hapa Hapana, tapoteza muda wangu, kabidi tu nichukue vya kwangu kama mlivyoona, mimi nikabeba nikaondoka, na sitaki hata kuwa nasikia neno la, yani jina la huyo mtu sitaki kuwa nasikia, kwa sababu ni mtu ambaye kidogo tayari ameshaniharibia mahesabu yangu.
Kwa hiyo ina maana ile siku ambayo mlikutana pale ndio ilikuwa siku ya kwanza wewe na Jimama kukutana, si ndio hivyo?
Ni pale tulienda kama kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo yetu, mazungumzo ya maisha yetu ya jinsi
Lakini kabla yote nilikuwa mshakubaliana kila kitu kwamba
tulikuwa tushakubaliana nini, ndio hivyo. Nafikiri pale mimi nilimwambia, unajua kuna mtu, wanawake wa siku hii wa sasa hivi, ukimpata au yeye akikupata, lazima tengeneze mazingira ya kuwa kwamba yeye yule mwanamke anaamini vipi kwa kweli kwamba nampenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo before nimeclear kwake yeye, umeelewa? Maisha ya hapa mjini walio wengi wamepanga. Kama wamepanga, ni kazi ya mwanamume kumhudumia mwanamke. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu unapokuwa umetumia gharama zako juu ya mwanamke, halafu yeye bado kumbe yeye ana mawazo ya kumwaza mtu mwingine, hata kama ni wewe lazima uumie sana. Lazima uumie.
okay, kabla yote kitu gani ambacho baada ya Jimama kukufuatilia na kuanza kuchati naye, kitu gani ambacho ulikipenda sana kwake ambacho ukasema bwana acha nianze maisha na huyu mwanamke tuende pamoja tu?
Ani maneno aliyokuwa ananieleza, maneno aliyokuwa anayaongea, yani ananiaminisha mimi kuwa kwamba ndio hivyo, kwa sababu mimi asilimia kubwa nahitaji kweli mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye anajielewa. Na ndio maana haikujalisha kwa kwamba yule alikuwa ni mnene, alikuwa ni mkubwa na nizidi au namna gani, lakini hicho kuja ukiona tumeshazungumza mambo mazuri na mengi, kile kilichotokea pale nilimwona yule mwanamke ni mjinga. Niliona ni mwanamke mjinga, kwanza hajielewi, cha pili hajitambui, cha tatu hajui anachotakiwa kukifanya kwenye industry ya mziki. Umeelewa vizuri? Kwa sababu tunawaona wasanii wakubwa ambao wana bongo movie, waigizaji na tunaona, na mimi tunaongea nao tu sana. Kuna vitu vingi ambavyo tunashare mawazo na nini. Lakini yule kulingana na alivyoniambia mimi na alivyokuwa anazungumza pale, baada ya kuwaona ninyi, baada ya kuwaona waandishi wa habari, niliona hakimechi kwenye yale aliyokuwa anazungumza na kilichokuwa kiko pale. Moja kwa moja kilinipeleka kwamba huyu hapana, napoteza muda wangu na ninapotea. Kwa kifupi, nasemesha ukweli. Yule mwanamke anayemtazama kwa macho hivi, hajawahi kukaa naye akamuona au akanaye karibu, yule mwanamke ni tapeli. Ni tapeli zaidi ya matapeli. Sijui kama mnanielewa. Ni tapeli zaidi ya matapeli yule mwanamke, kwa sababu ni mwanamke asiyekuwa na huruma ndani ya moyo wake, ila anaonyesha huruma usoni. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo alishindwa yeye mwenyewe pia kujitambua kwamba mimi ni mtu aina gani, nimefanya vingapi kwake, na ninataka kitu gani kwake, na ninataka kufanya kitu gani katika maisha yanayotuzunguka. Unajua si kila mwanaume au kila kijana anapenda kukaa maisha ya kibachela.
Kwa hiyo ina maana atokea siku zile utokea ule mgogoro, Jimama mpaka leo hajakutafuta ama siku ile ile akukucheki tena labda kuomba msamaha na kuendelea na mambo mengine.
Kuhangaika na hangaika, lakini mimi sitaki.
Kwa anakutafuta sana.
Kuhangaika anahangaika, lakini mimi sitaki. Yaani sitaki kwa sababu ni mtu asiyenifaa. Nimekuambia kwamba kwa mtu anayemtazama kwa macho, asiyemtazama moyoni, anamuona ni mwanamke ambaye ni mwenye huruma. Ndio maana nimekwambia kulingana na vitu alivyoniambia kabla ya kwenda kukaa pale, kulingana na vitu ambavyo nimeclear kwake mimi kama mwanamume, na kitu alichokizungumza pale kilinitoa kwenye morali. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mwanamume asiye ambaye anamuona usoni, yule ataona ni mwanamke, yule ni mwanamke nyoka, mwanamke tapeli. Na kama wanaume mastaa wanaona namna gani, kama wana maisha yao, wasipoteze muda kwa yule mwanamke.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ulivigundua ile siku ya kwanza kukutana naye, na baada ya kuongea maneno yale ndo ukagundua kila kitu kwamba hakufai, si ndio hivyo?
Nisikilize, nirudi kidogo nikwambie. Nimekwambia aliniaminisha kwa maneno yake matamu na mazuri ya kujenga maisha ya kifamilia kati ya mwanamke na mwanamume. Sio kama unanielewa vizuri. Lakini pia baada ya kuwa waandishi wa habari wametukuta pale, alivyokuwa anavizungumza mimi sikuvipenda. Like kama ni mwanamke mwenye nidhamu ilipaswa ni heshimu. Unapozungumza mbele ya mwanamume wako kwamba kwa kweli bado nampenda Harmonize, mbele ya mwanamume wako, na wewe unajua kwamba anafanya vitu vya muhimu, una akili timamu, Maana yake wewe mwanamke hujitambui, hujielewi na huelewi unachokifanya ni kitu gani, kwa sababu namtoa kwenye ramani yule mwanamume. Hata kama alikuwa anakusaidia, anakusupport, mwisho wa siku atapunguza kukusupport, alafu atakuja kusema kwamba mwanamume hanipendi, wakati mazingira hayo umeyaharibu mwenyewe. Kwa hiyo yule mwanamke nyoka, yule mwanamke nyoka.
Lakini inaonekana sasa amekuasili kiakili na kina nili tuseme, yani ameshakutoa tayari katika mood ambayo ulikuwa nayo, na sasa hivi inaonekana kwamba haupo katika ile hali ambayo unaweza kusema kwamba ukamwamini mwanamke, si ndio hivyo?
Unajua kiukweli ndio hivyo, kwa sababu unapokuwa umefanyiwa kitu kibaya na mtu ambaye amekuaminisha katika maneno yake matamu na yenye mahaba mazuri ya kujenga ambayo sio ya kubomoa, si vyepesi haraka haraka kumwamini mwanamke mwingine ambao unamuona kwamba huyu mwanamke anajishirikisha na masuala ya industry ya muziki wa Bongo Flava au kwenye Bongo Movie au kwenye movie.
Lakini kitu ambacho una wasiwasi nacho ni kitu gani ambacho ulikiamini sana? Maana ulisema alikucheki tu VM, baada ya hapo mkachati hivi na hivi, amkwai kuonana, lakini mwisho wa siku ukaamini maneno yake. Ni kitu gani ambacho unataka nikijue zaidi ambacho kilikuaminisha sana ukasema da, kweli huyu tajenga naye life huyu?
Kwanza ngoja nirekebishe. Sijasema kwamba hatujawahi kuonana. Nimesema alinicheki DM, tukawa tunaendelea kuchati, tunaendelea kuzungumza, lakini mwisho wa siku tukapanga mikakati juu ya maisha ambayo tunataka tuyafanye. Maana yake hichi ninachokuambia, tulizungumzia maisha ya ndoa, maisha ya kifamilia, kwa sababu mimi sikutaka mwanamke ambaye nakuwa naye leo, kesho niko peke yangu au yeye yuko na mtu mwingine. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo akaniaminisha kwa maneno yake, nikaanza kukiria kwenye masuala ya kodi ya nyumba, masuala ya chakula na mambo mengine, kusafiri na nini na kadhalika. Unanielewa vizuri sijui. Lakini sasa kilicho mimi kuja kunishangaza, unajua kuzungumza maneno lazima uumie katika vile ambavyo umewahi kuvifanya juu yake yeye. Wakati huo huo lazima utambue kwamba huwezi ukaklia, yani wewe huwezi ukapigiwa simu na mtu unaongea naye tu, hujawahi kuonana naye, hujawahi kukaa naye, hamjawahi kupanga mipango na nini na nini kadhalika, wewe ukaanza kuchukua hela yako ya msingi, hela yako tumia kwenye maisha yako, hela yako ya kujenga maisha yako, hela yako ya kuwatumia hata ndugu zako, ukaanza kumlipia kodi mwanamke huyo, mwanamke ambaye humjui. Kwa lazima wewe mwenyewe jibu uwe nalo. Unajua wewe tatizo lako unataka kuniuliza maswali mengi, unataka kunipeleka mbali. Mwisho wa siku sasa niseme vile vitu ambavyo hata havipo. Mimi napozungumza hivi hasira zinanipanda. Umeelewa? Hasira zinanipanda. Sasa zikinipanda zikitoka kwenye kidole cha chini zikafika kichwani, ujue maneno yatakayotoka hapa wewe mwenyewe sidhani kama utaenda kuiposti. Wala wewe mwenyewe sidhani kama utaipeleka kokote. Kwa sababu mimi najua nimeumia kiasi gani. Kwa hiyo yule si kwamba nimekutana naye pale tu. Umeelewa? Si kwamba nimekutana naye pale. Siku ile tumeenda pale kwa ajili ya kuenjoy, kuendeleza majadiliano tuliyokuwa tuko nayo. Background ya nyuma ni kwamba mimi nilikuwa nakaa naye, tunazungumza, tunapanga mipango mikakati, nini tufanye.
Ila mzee
Nafikiri ulisikia ye mwenyewe alizungumza swala la ndoa. Sasa wewe mmekutana mtu pale, mtazungumzaje kwamba tumepanga masuala ya ndoa na nini na nini na kadhalika?
sasa, ila mzee ulitisha ukaamua kubeba na kila kitu mzee, ukaamua kuchukua na vipa vyako pia.
Pale nilichokionyesha kwake kikubwa kwamba mimi yale maneno siyapendi, siyapendi na sijapenda na sitopenda hata siku moja. Na nikamwonyesha kwa kwamba maana yake hata kama nikiishi naye inawezekana mimi nikanyenyuka na vya kwangu akabaki mwenyewe. Sasa ili nisifike huko, sitaki kumsikia wala sitaki kuelewana naye wala sitaki kukutana naye, sitaki yule mama tapeli, yule mama mwizi kashaniibia. Mbona huelewi?
Ameshakupiga tayari we baba.
Sasa kwa kodi za nyumba nilikuwa nalipa, si bwana ningekuwa namtumia hata ndugu yangu huko.
Sasa basi tupe neno la mwisho sasa kwa Jimama ambalo tumeona tayari ishatokea kama hivyo umesema, lakini anakufuatilia, anakuomba msamaha, lakini ndio uhitaji kabisa hata kumuona, umesema uhitaji kwa sasa hivi kumuona. Okay, neno la mwisho basi kwa watazamaji sasa kwamba kwa sasa hivi tujue kabisa kwamba mzee baba haupo na mahusiano na Jimama, si ndio hivyo?
Mimi niwaambie tu kweli kwamba yule mama mimi nilikuwa nimempenda sana. Kwanza nilikuwa napata matusi mengi sana kwamba yule mama mkubwa na nizidi, mama hilo. Na hata mastaa wengine wakawa wananiambia kwamba mbona kuna mademu wasanii wako, yani wako vizuri, yani ukimwangalia kweli huyo ni demu. Sasa wewe hilo limama wewe umelipendea nini? Kwanza linakuzidi, yani ndio hivyo. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba kuanzia pale walipoona kama waliona kwamba mimi nimekimbia na cha kwangu, kuanzia pale mimi nilicrash, sitaki tena, na waamini kwa kwamba mimi niko single kama nilivyokuwa awali kabla sijakutana na yule mama. Lakini mwanamke mwenye mawazo yale Asisogee kwangu kwa sababu mimi future yangu si maisha yale. Mimi ni msanii.
Lakini ambaye
Mimi ni msanii. Na ni msanii ambaye najikubali na ambaye najiamini. Ni msanii ambaye sihitaji kuharibu brand yangu, ni msanii ambaye sitaki kuwakwaza mashabiki zangu. Kwa mtu ambaye ananiangalia anaona kwamba huyu naye vipi? Lakini ukisikiliza track zangu, ukisikiliza nyimbo zangu, huwezi kuniweka nyuma ya Alikiba, ukaniweka nyuma ya Harmonize, ukaniweka nyuma ya kidogo. Ukisema mambo niweke nyuma ya Diamond, labda niwe mgongoni mwake. Lakini kwa Harmonize, kwa Alikiba, ukisikiliza track zangu, inatakiwa mimi niwe mbele ya hawa watu. Alafu then ndo ukitoka kwangu ndo zungumzie kina Alikiba na kina Harmonize. Kwa sababu nafikiri unajua muziki nao ufanya ni mkubwa kuliko umri wangu. Ila mtu ambaye hajasikiliza, mtu ambaye hajanifuatilia hawezi kujua hicho kitu. Kwa hiyo mimi nasema hivyo tu kwamba waendelee kunisupport na waamini hivyo, mimi I'm single.
Kwa aliyokuwa tayari sasa hivi kuwa na wewe nafasi ipo. Ila ambaye asio na tatizo kama Jimama.
Natulia kwanza kwa sababu unajua hata yule mama aliniaminisha kweli, kwa sababu naweza nikakutana na yale yale. Natulia kwanza.
Asante sana mzee.
Nashukuru sana.
Poa poa.